Nayo familia ya marehemu Cyrus Jirongo imemwomboleza kiongozi huyo wakimkumbuka kama mtu mkarimu aliyekuwa na moyo wa upendo na aliyewasaidia wote bila ubaguzi. Wakizungumza wakati wa ibada ya wafu iliyoandaliwa katika kanisa la Sita jijini Nairobi, wake zake watatu wamemtaja Jirongo kuwa rafiki wa karibu na mlezi aliyekuwa chanzo cha mwongozo na msaada wa familia yao.
Ibada ya wafu kwa ajili ya aliyekuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo ilitoa nafasi ya kipekee kwa familia kumkumbuka na kusherehekea maisha yake na mchango wake katika familia, jamii na taifa kwa ujumla.
Let's appreciate them as they come.
Wake wake watatu wakimtaja Jirongo kama mtu aliyekuwa mkarimu, mwenye moyo wa upendo, aliwasaidia wote bila ubaguzi, lakini kwa yote wakimtaja kuwa mume mpendwa, rafiki wa karibu na mlezi aliyekuwa chanzo cha mwongozo na msaada kwa familia nzima.
To me, he was a loving husband, a protector, a friend, and to the larger family, Cyrus was a source of strength.
But to me, you were much more, Cyrus. You had the biggest heart of anyone I have ever known. You treated everyone you met with the same warmth and respect, whether powerful or humble, rich or poor. Your generosity was instinctive, and your empathy for the less fortunate deeply genuine.
Mkewe Ann Lanoi akisimulia hali ilivyokuwa kabla na baada ya kupokea taarifa za kifo cha Jirongo, huku akitoa wito kwa wanawe na familia kwa ujumla kujitahidi kuendeleza urithi na maadili aliyoacha marehemu.
When he called, he was just on the chair. He told me he had been dozing on the chair for about 2 hours. And that was the last time I spoke to Cyrus. It is the picture on my tribute. It was exactly midnight, and I could hear voices saying, "It is over. It is over." I couldn't make sense of it. 3 o'clock, 3:20, when I got the call, I was still awake, trying to make sense of what I was feeling.
Wanawe wakikumbuka nyakati walizokuwa na baba yao, wakieleza kuwa alikuwa mtu mchangamfu na baba aliyejitahidi kuwalea watoto wake kwa upendo.
When I look back, there's always more we could have done together. I choose, however, to look at the good times, the life you lived, the memories we made. The girls are devastated. Your darling and your mom, they loved you so much and they're still in shock. They remember you as a big, great man, larger than life, yet still the ever generous and happy grandpa.
He was a man of high ideals and high expectations. As children, we looked up to him. As we grew older, we began to understand him.
Dadake marehemu amemtaja Jirongo kuwa mtu aliyeshikilia familia kwa ujasiri na kuwawezesha kuvuka nyakati zote ngumu, akiongeza kuwa Jirongo alikuwa zaidi ya kaka, akimtaja kama mfano wa baba, mshauri na mlinzi wa familia.
Your strength and courage carried us through all times. To us, you are our blood brother, an extraordinary brother and a father figure.
Jirongo aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 64 baada ya ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi.
And I pray that God will give us the grace to continue that and to be fair to all the children and give them what they deserve.
James Mwangi, Undugu TV.